Hii ni update kutoka Global TV Online. Jina langu ni Nezia Morris. Jengo moja ndani ya soko la Manzese mjini Tunduma mkoani Songwe limeteketea kwa moto ambapo jumla maduka 43 yameteketea, ambapo maduka 33 yameteketea yakiwa na bidhaa huku 10 yakiwa tupu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Songwe amesema kuwa walipata taarifa za moto huo mnamo saa 11 alfajiri na kuwahi kufika katika eneo la tukio mpaka muda wa saa 3 asubuhi. Zoezi lililoendelea ni kuudhibiti moto huo ambao chanzo chake hakijajulikana mara moja.
Poleni sana, poleni sana.
Tulipata taarifa jeshi la polisi majira ya saa 11:30 za alfajiri kutoka kwa wananchi wa Tunduma, na kwa haraka kabisa tulifika eneo la tukio ambapo moto ni mkubwa sana katika hili soko ambalo linajulikana kama soko la Manzese, soko maarufu sana. Walioathirika ni maduka 33, japokuwa vyumba ambavyo viko hapa ni 43 na maduka yote yameteketea. Maduka haya yalikuwa yanauza bidhaa mchanganyiko, vifaa vya electronics, mabegi, nguo, vitu kama hivyo. Chanzo cha moto bado tunakichunguza na mpaka sasa hivi tuko eneo la tukio, tunaendelea kudhibiti moto huu ambao kwa asilimia 95 sasa hivi tumeweza kuudhibiti, na tunaendelea kuhakikisha kuwa usalama unakuwepo mahali hapa, na mpaka sasa hivi hakuna madhara kwa binadamu.
Kwa majina naitwa Inspector Joseph Kapange, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Songwe. Na kilichofanyika hapa, jitihada za awali ilikuwa ni kwamba lazima tuhakikishe madhara yanakuwa sio makubwa sana. Kwa jitihada za awali ilikuwa ni kudhibiti yale maduka ambayo hayajapata moto yaweze kuwa salama, na ndio kimefanyika. Lakini kama mnavyoona athari imekuwa kubwa, lakini vile vile mali ambayo imeokolewa vile vile imekuwa kubwa. Ni takriban robo ya soko ndio limeungua, lakini robo tatu ya soko iko salama. Kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni kudhibiti madhara yasiwe makubwa, lakini mara baada ya kukamilisha hii kazi, taratibu za kiuchunguzi zaanza ili kubaini nini chanzo, nini kimepelekea mpaka soko likaungua. Taarifa kamili mtajulishwa.
Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa Tunduma, hususani wafanyabiashara. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya Momba ambayo Tunduma hapa ni iko ndani yake, nitoe shukrani zangu kabisa pasipo kutafuna maneno kwa jeshi la zimamoto. Niombe wananchi wawe watulivu wakati huu ambapo vyombo vinaendelea kwanza kuhakikisha hali ya usalama ipo, moto unazima kabisa ili usiendelee mahali pengine. Chanzo cha moto bado hakijajulikana. Vyombo vyetu vyote vinavyohusiana na masuala ya usalama pamoja na TANESCO wakiwemo watashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha wanajua chanzo cha moto na pale ambapo tunapaswa kuchukua hatua ili vinavyohusiana na masuala ya usalama pamoja na TANESCO wakiwemo watashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha wanajua chanzo cha moto na pale ambapo tunapaswa kuchukua hatua ili kuzuia hali kama hii isitokee tena, tutachukua hatua. Tunazungumzia swala la miundombinu ya sio jengo hili, miundombinu ya masoko yetu na hasa soko zima la Manzese, kwamba haijaruhusu gari au magari kuingia ndani, lakini hata spacing kati ya jengo na jengo, yani kimsingi ukitazama inaruhusu moto kuhama kutoka jengo moja kwenda jengo jingine, hata soko zima kuungua. Na wote tunafahamu katika historia, sio mara ya kwanza sisi kukutana na tukio kama hili. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukisema, tuna jambo la kukaa na wafanyabiashara wote tena.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili kuhabarika zaidi. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Nezia Morris, asante.